Lakini mimi nakubali vyote. Vyote mimi navikubali.
Nyinyi wote mlikuwa kwenye kikao wote niliwaona. Sio, umenielewa babu? Kwa hiyo nataka nyinyi wote mjikusanye kama mlivyokuwa ile siku ile. Wote mujikusanye, munichangie kila mtu shilingi 10,000 10,000 wekundu wa Msimbazi ili niweze kuwasamehe. La sivyo
Baka mwenyekiti mimi natoa wa kwanza.
wewe
Wa kwanza katika kutoa mimi ndo nakuwa first lady. Kupa hela. Ngoma nagwa sasa. Toba hela.
na msipotoa nakubaka.
Ah, mimi wewe.
Ushaikubakwa?
Aku. Mimi nafuatisha unavyotaka tu wewe.
Ushaikufiwe?
Eh?
Na kuficha.
Ah, kutekwa. Mimi sijawahi kutekwa ndugu yangu bwana. Mimi nitafanya vile unavyotaka wewe. Nitahakikisha hiyo hela inapatikana mkubwa. Bwana Masimbi boy.
Na rudia tena, usipotoa na kubaka. Ushaikubakwa wewe?
Ah, oe, bado sijabakwa.
Potea.
Nashindwa kupotea.
Potea!
Kwa mjumbe bwana, mimi nimekuja bwana. Haya manyanyaso ujue wenyewe wanasema hali hii mpaka lini kiukweli. Yaani ukiachia lile tukio la kwanza Ngoma Nagwa alivyomkamata ndugu yangu, akaenda kule akamfumua, kamtandika kweli kweli ndugu yangu mpaka akakimbia uchi. Hilo nimevumilia, nimeacha. Leo tena Ngoma Nagwa kamkamata mpenzi wangu, kampola simu. Alafu bado anakuwa mbabe, anakutana na mimi njiani, kanikwida, kaniweka ukutani hivi, kanibabatiza. Simu hii hapa, futa kila kitu, restore upi. Ah jamani, hatuoniani hata huruma. Mimi kweli, yani simu ya mpenzi wangu bado mimi mwenyewe hata awe na macho ya aibu ananikunguta hivi ukutani. Ah, nikafanya hivyo hivyo. Sasa ndo nimeamua nije kwako nishtaki, sababu hamna sehemu ya kukimbilia. Nyie ndo serikali, mtusaidie.
Ngoma nagwa tena. Mimi nimeshasema sitaki kujihusisha na masuala ya Ngoma nagwa. Tena nasema kabisa, yani mambo ya Ngoma nagwa na mimi sitaki, yani nasema sitaki.
Malaria eh?
Si bora ingekuwa malaria tayari. Toka alivyochukuliwa na Ngoma nagwa kaenda nayo kwa karudi, mdogo wangu anatapika, anachagua vyakula. Yani kila nikikaa nikimwangalia mdogo wangu tayari ni Ngoma nagwa. Yani hapo ninavyosema mdogo wangu ni mjamzito, ni Ngoma nagwa. Yani Ngoma nagwa mimi sasa hivi namuita shemeji. Mdogo wangu atakuja atajifungua mtoto wa Ngoma nagwa. Na maana nasema hivi, nasema kabisa, nitaweka bango hapo. Sitaki mtu aniletee kesi za Ngoma nagwa. Mniache. Sitaki hata kumsikia. Sitaki hata kumsikia kwenye macho yangu mimi mawili. Sitaki kabisa kukaa na Ngoma nagwa, kudiskasi habari ya Ngoma nagwa. Yaani mtu akinitajia habari ya Ngoma nagwa anatibua roho. Yaani ananitibua. Bwana mimi sitaki bwana.
Bakini salama, tutaonana baadaye.
Mambo yenu ya Ngoma nagwa sitaki hapo. Naweka bango hapo. Na sio wewe na sio nani wala nani. Sitaki kusikia habari za Ngoma nagwa. Wewe sasa naye ujiandae. Wiki ijayo nakupeleka kliniki. Uanze kujifundisha matunzo ya mtoto. Sio nasema tamu bado kulea mtoto. Ulee mtoto, ujue mtoto unamfungaje pampers, ujue mtoto unamnyweshaje uji. Ujue hivyo mwanao kumfulia, la sivyo mwanao atadedi. Yaani ujifundishe.
Kumbe wewe
Mwanga.
nani?
Wewe mwanga.
Wewe unaniita mwanga mijadu?
Wewe umu. Wewe umesaulika kidogo sana.
Sasa mimi mumo nakaaje humo kwenye draft hicho mimi nakaaje?
Dagobeti yuko wapi?
Dagobeti kaenda kuvua kambale.
Sasa. Sasa Dagobeti ameenda kuvua kambale, wewe ulivuliwa nguo. Sasa kikubwa mwambie Dagobeti akija kuna mchango wa kujitoa katika matatizo. Hili daftari mimi mwenyekiti ndo nachangisha hiyo hela. Kwa hiyo akirudi mwambie anitafute na niletee mchango wa shilingi 10,000. Yule bwana Ngoma Nagwa ni mtu safi, ni mtu mzuri kabisa katika hili eneo. Mimi nampigania. Ila sisi tu shobo zetu tuliweka kikao, akaja yule bwana akatuona. Kwa hiyo imekuwa kama tumemdhalilisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuko tayari kujisalimisha kwamba amekosea, lakini ili na sisi aweze kutusamehe kabisa, tunatakiwa tumpe shilingi 10,000 kila mmoja. Kwa hiyo akija mwambie nifate. Atoe shilingi 10,000 tumpe Ngoma Nagwa. Haya mambo yaishi. Nimemaliza bwana mkubwa. Fikisha taarifa zangu. Mwambie taarifa hizi ni za kiofisi za mkuu mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Oh.
Asante.
Oh. Ah, ngoja samani.
Nini hujamaliza?
Ngoja. Sasa wewe bwana mkuu, nataka niulize kitu kimoja. Jiwe langu mimi nitapata jiwe langu?
Wewe mweu nini wewe? Wewe unaweza kuzungumzia juu ya hiyo 100,000, watu sisi tushachukulia mpaka mamilioni ya pesa. Alafu tangu nilipokuona siku ya kwanza wewe akili zako sio nzuri. Nakwambia masuala shilingi 10,000 wewe unaanza pia juu. Tushaibiwa sana, tushakabwa, tushakamuliwa sana sisi. Pumbavu. Alafu akili kidogo haziko sawa wewe.
Ah.
Akija mwambia nifuate.
Nyote ndo wale wale. Sasa mimi jiwe langu nalitaka. Nilidondokewa na kifusi mimi. Nikajitutumua nikatoka kama mdudu hivi. Nikaja na jiwe langu, mnang'ania jiwe langu. Jiwe langu mimi yaani lazima nipate jiwe langu. Hello?
Hivi ili swala Ngoma Nagwa limefikia wapi? Maana naona mmekaa tu, yani hamfanyi chochote, hatuna amani mtaani, simu zetu zinaibiwa, yani nyinyi mpo tu, yani wanaume wazima mnamwogopa yule, mnashindwa kufanya kitu nyinyi.
Ah, bwana hili bwana. Wewe Nagwa huyu bwana, sisi kusema kweli sisi tunajitahidi. Yaani sisi tupo kwa pamoja na tutashirikiana, sisi tutamkamata tu na tutaliweka sawa hili swala.
Mnamvutia muda, mtamweka sawa, si ndio? Hivi kaniibia simu yangu mimi, na wewe unajua kabisa kwamba hii simu ya nani. Wewe ndio kwanza kutoa password kweli? Hivi unacheka tu, unafurahia tu, wewe unashindwa kufanya kitu. Alafu wewe mwenyekiti, sijui mjumbe, viongozi wote mnashindwa kukusanyana nyinyi. Mnashindwa kumfanya chochote yule. Ana nini yule nyinyi?
Kwani tunamuogopa? Wewe hilo swala la simu achana nalo. Swala dogo, simu gani ile? Simu si tutanunua nyingine.
Tanua nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunanunua simu, alafu yeye anachukua. Kila tukinunua yeye anachukua. Mnafurahia tu, si ndio?
Hamna bwana. Yaani unajua kama mwenyekiti, sisi tushakaa tumejipanga. Yaani hapa tumeweka mkakati. Muda si mrefu ule tunamkamata, tuna.
Mkamateni sasa hivi. Kwa nini mnasema tu tutamkamata tutamkamata? Hivi nyinyi? Ah.
Halo. Oya. Ah. Huyu Nagwa huyu Nagwa, Nagwa, Nagwa. Ah!
Ukiona viatu vipo tu ujue dalili tosha huyu bwana yupo ndani. Bwana Kipalang'anda. Kipalang'anda.
Oh.
Mwenyekiti hapa. Ya, vipi ndugu yangu?
Vipi bwana?
Shwari shwari.
Na siku mbili tatu.
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Hatuonani bwana.
Ah, tunaonana, naona kama kumepoa sasa hivi. Sasa bwana.
Ndio. Kuna msiba?
Ah, bwana, mambo yetu hayo haya tu katika hali ya kati ya kutuliza hali ya hewa ya ghasia.
Ghasia.
Bwana, nimekuja na jambo la msingi sana. Lakini kwanza nikupe hongera. Nimepata kuzunguka zunguka huko kwa bwana Dagobeti, nikapata taarifa kwamba hapa nyumbani mdogo wako ana mgeni ambaye soon anakuja duniani. Sawa, lakini sasa kuna kitu ningependa nikushauri katika hilo. Sawa, unajua kipindi cha kwenda kliniki ili upate huduma kwa haraka kama mwanamke lazima uende na mume.
Sawa. Kwa sasa hapa kinachotakiwa wewe ukae na bwana mkubwa muongee na shemeji yako ili mradi mdogo wako akiwa anaenda kliniki aende na mume wake apate huduma haraka.
Wewe unaanza kunipa ongera ya nini sasa? Kwani nimependa mimi? Hicho ni kitu cha kunipa mimi ongera? Tena unakuja tu kabisa unasema eti oh, tumchukue tumpeleke kliniki sio nani. Nimfuate ili iweje sasa? Mimi naweza kumfuata huyo Ngoma Nagwa nikakaa naye nikaongea naye tukaelewana. Usitake kunitibua bwana saa hizi mimi.